Wapendwa familia ya Mungu, siku hii ya leo inajipambanua katika mambo mengi. Ni siku ya 8 ambayo ndio siku ya mwisho ya oktava hii ya Noeli, na ni siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anapelekwa hekaluni na anapata jina. Siku ya leo ni siku ya mwaka mpya. Tumeanza siku ya kwanza kabisa katika safari ambayo tutaisafiri kwa siku 365 kwa wale tu watakaobahatika kumaliza siku zote, kwa sababu hatujui, lakini ni siku ya kwanza. Tunaomba neema na baraka katika siku hii. Siku hii ya tarehe 1 ulimwenguni tunafanya siku ya kuombea amani. Ni siku ya amani, na hivi tunaomba amani kwetu sisi wenyewe, kwa familia zetu, kwa nchi yetu na kwa watu wote wenye mapenzi mema. Lakini siku hii Mama Kanisa ametuwekea fumbo kubwa kati ya mihimili mizito ambayo sisi tunasadiki ipo kwa mama yetu Bikira Maria, sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Kama hayo yote yapo, lakini hatuwezi kuliacha ile tukio ambalo tumetoka punde tu kulikamilisha katika wakati huu, yaani kuzindua rasmi jubilei kuu ya imani miaka 2025 ambayo tunasafiri na kanisa zima ulimwenguni kote katika parokia yetu. Na kwa sababu sisi si kisiwa, basi tumeungana na kanisa la ulimwengu mzima kumwambia Mungu asante, na lazima tuseme kwa imani kweli kutoka ndani ya moyo, kumwambia Mungu asante sana kwa zawadi ya uhai. Asante kwa sababu umetuumba hivi tulivyo. Asante kwa sababu umetupa fursa ya kushiriki sakramenti katika kanisa. Asante kwa sababu wewe bado unaendelea kutupenda, kutukirimia na kutujalia mema mengi. Lakini pia katika jubilei hii ni wakati wa kumkimbilia Mungu na mahangaiko yetu, ya mimi binafsi, ya familia yangu na ya watu wote. Inawezekana kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Ni wakati wa kumkimbilia Yesu katika jubilei hii, kwenda kuketi naye, kusemezana naye, kuongea naye, ili atupatie hekima ya kutosha ya kukabiliana na magumu hayo. Mwaka huu wa jubilei tuutumie vizuri katika kusali, lakini kubadilisha kabisa maisha yetu ya kiroho ili tunufaike na huu mwaka uliotengwa maalum wa kupokea rehema na neema kutoka kwa Mungu. Hizo zipo kwa wale ambao watathubutu kuingia katika jubilei na kufanya hija za kutosha. Yapo matendo au matukio ambayo ni ya msingi ili mtu kupata rehema katika kipindi hiki cha jubilei. Kwanza, lazima anayetaka kupata rehema hizo aungame, uwe msafi rohoni na mwilini, safi kabisa, ili hizo rehema zisije zikatua juu ya uchafu. Lakini la pili, lazima kubali kufanya hija. Na yapo makanisa kadhaa ambayo yameshaainishwa kuwa haya yana hadhi ya kutupatia, yanapokea mahujaji kwa ajili ya hija. Lakini pia kama tulivyozindua katika kanisa letu, pia tutumie kupitia mlango huo kuingia kanisani, tendo la kuwa na sisi tunafanya hija. Nawezekana Wengine watashindwa kwenda kwenye makanisa yaliyoteuliwa kwa ajili ya kufanya hija hiyo, lakini basi tusikwame hapa kwetu, walau hata kama kidogo tufanye. Kwa hiyo tufanye hija. Lakini pia mtu huyo anapaswa kushiriki misa takatifu. Pamoja na hayo niliyosema, lakini usali misa takatifu na usali kwa moyo wote, kwa utulivu, kwa amani na upendo mkubwa. Na sio tu kusali, lakini pia kisali misa hiyo, shiriki Ekaristi takatifu. Itakusaidia sana, kwa sababu huyo huyo Kristu ambaye anamimina hizo rehema na neema, na utakuwa umempokea katika moyo wako, amekaa vizuri, basi utafanikiwa sana na Mungu atakusaidia katika kupata hayo. Zaidi ya hayo, tunaalikwa kipindi hiki pia kuwaangalia na kuwajali wale ndugu zetu wote wenye shida mbalimbali, wenye mahangaiko ya kiroho na kimwili, tuwasaidie. Kwa jina moja huwa tunawaitaga wahitaji, na kwa lugha ya kikanisa tunasema kuwa tufanye matendo ya huruma kwa watu wahitaji. Haya ni baadhi ya mambo ya msingi ambayo yatakusaidia kusafiri vizuri katika jubilei hii. Ndiyo maana tunasisitiza na kuhimiza kweli wale watu ambao wana ugomvi na masakramenti ya kanisa, mwaka huu mnaalikwa, mnaitwa mje mpokee sakramenti hizo kwa kukubali ninyi wenyewe na kwa hiari yenu kurekebisha yale ambayo yanaonekana ni magumu katika maisha yenu au yanayowazuia kusogea katika altare ya Bwana. Tujitahidi sana kuwa watu wa huruma na msamaha kwa wenzetu waliotukosea. Tusiwe na sababu ya kubaki na kisasi au chuki au hata kutokusalimiana na wenzetu. Tukiombwa msamaha tuutoe, lakini pia ukikosea nenda kaombe msamaha. Huu mwaka tunaalikwa kufanya hivyo. Katika Agano la Kale walienda mbali zaidi. Wao miaka ya jubilei kama hii walifika hatua hata kuwasamehe watu wanaowadai. Sasa mimi sisemi hapa kuwa tusameheane, mkaenda huko mkaanza kusema hivi kuwa baba askofu alisema kuwa unisamehe wewe, kwani unanidai? Tuangalie vizuri, lakini wenzetu walifika walau hatua hiyo. Hata mtu anayemdai ukifika mwaka wa jubilei anamsamehe. Sababu sio tu na kusamehe haya mambo mengine ya kiroho au ya kimwili, lakini hata lile deni langu lile, yule ng'ombe niliyokupa nimekusamehe. Walifika hatua hiyo. Sisi hata kama hatujafika huko, tufanye haya mambo mengine, lakini tuhurumiane, tusameheane, tusafiri pamoja kama kanisa ili tufikie malengo yetu. Hilo lilikuwa la jubilei. Lakini leo ni sherehe kubwa ya Bikira Maria mama wa Mungu. Kama nilivyosema, huu ni muhimili mkubwa wa imani kati ya mihimili minne mikubwa tunayoiamini kwa mama yetu Bikira Maria. Wa kwanza ndio huu, Bikira Maria mama wa Mungu, lakini wa pili Bikira Maria bikira na malkia na mama. Yeye alikuwa na ubikira na umama. Huu ni muhimili mwingine ambao tunauamini katika Kanisa Katoliki, au kwa lugha nyingine hizi ndio zinazoitwa dogma kubwa za mama Bikira Maria. Na dogma nyingine ni ile Bikira Maria mkalizo wa mbinguni, na ya mwisho ni ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Tatu zinafahamika vizuri kwa sababu tunazisherehekea sana. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili tunasherehekea kila tarehe 8 ya mwezi Disemba. Kuwa huyu mama alikingiwa dhambi ya asili.
Kanisa linatuomba kuamini hivyo kuwa asingeweza kukubali kuachiwa aingiliwe na madoa ya dhambi alafu aje Mungu azaliwe kutokana na yeye. Kwa vyovyote vile lazima angekuwa na dhambi. Lakini kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu kuwa Mungu mwana azaliwe pasipokuwa na dhambi, alipaswa yule anayemzaa asiwe na dhambi. Kwa hiyo waliokingiwa walikuwa ni Yoakimu, alikuwa ni yeye alikingiwa kutoka kwa Yoakimu na Ana wazazi wake. Kwa hiyo alitoka yeye bila kuwa na doa lolote la dhambi ya asili, na aliishi hivyo pasipokuwa na dhambi. Na ndio maana tunaamini kuwa huyu Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho, sherehe ambayo tunaifanya kila tarehe 15 ya mwezi wa 8. Sasa kama hakuwa na dhambi yoyote, na kufa na kuzikwa na kuoza kaburini ni matokeo ya dhambi tunazozitenda, ikiwa ni pamoja na dhambi ya asili. Ni ukweli kuwa dhambi ya asili inaondolewa kwa sakramenti ya ubatizo, lakini ni kama vile mtu ambaye tukishapata dhambi ya asili, maanake tuna jeraha. Utatibiwa jeraha litapona, lakini kovu litabaki. Kwa hilo kovu hilo ndio linalokupelekea kufa. Kovu linakupelekea wewe uzikwe kaburini chini ya udongo, na hilo kovu ndio linalokupelekea wewe uoze kaburini. Sasa huyu ambaye hakuwa na hiyo dhambi hakuwa na sababu ya kupitia hatua zote hizo. Ndio maana tarehe 15 tunafurahi kabisa ya mwezi wa 8 kuwa mama yetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. La tatu ambalo tunalisherehekea sana, tunalikumbuka mara kwa mara, japokuwa linachanganywa sana na sherehe ya mwaka mpya, ni hili fumbo la leo, yani Bikira Maria mama wa Mungu. Tunaamini wazi kuwa Mungu aliutwaa mwili kwa kupitia huyu Bikira Maria, yani huyu Mungu mwana aliutwaa mwili kwa kupitia Bikira Maria. Na kama alipitia kwa Bikira Maria, na Kristu ni Mungu kweli na mtu kweli, kwa hiyo Bikira Maria ni mama wa Mungu. Fundisho hili limeanza nyakati nyingi sana, muda mrefu sana, katika karne ya 4 katika kanisa, na hasa pale ambapo tayari ndugu wawili kati ya Nestorius na Sirili, hawa ni wanateolojia wa nyakati hizo, walikuwa wanaishi kwa Alexandria, Sirili na huyu ndugu yake Nestorius, walikuwa wanabishana bishana juu ya habari ya mama Bikira Maria. Nestorius alisema hivi kuwa huyu Bikira Maria siyo mama wa Mungu, ila ni mama wa Kristo. Na hilo lilitokana na fundisho la mtaguso wa Nikea wa mwaka 325, ambapo tayari alishakuwepo padri mmoja anaitwa Arius, ambaye yeye alisema huyu Kristo sio Mungu, ila ameumbwa zaidi tu ya binadamu. Yaani yupo katikati ya Mungu na binadamu hapo. Sasa kutokana na huko wakatatua hili tatizo, ndio tukawekewa hii kanuni ya imani ambayo tutaiungama baadaye hapa, ndefu, inayomuelezea Yesu Kristo ni nani. Baada ya hapo likazama tena mwaka 431. Hii ilikuwa 325, mwaka 431 yakaibuka mabishano kati ya Sirili na Nestorius. Wote wanahangaika juu ya kumwangalia huyu mama Bikira Maria sio mama wa Mungu, tunakosea, tunakufuru, sio jambo hilo. Nestorius akisema hivyo. Sirili akabaki katika msimamo, anamwambia hapana, Bikira Maria ni mama wa Mungu kwa vigezo hivi. Huyu aliyezaliwa ni Mungu kweli na mtu kweli. Kama tunaamini hilo, Bikira Maria ni mama wa Mungu. Katika hilo basi Kanisa likapitisha hilo fundisho kuwa ni fundisho la kuaminika na kusadikika kuwa Bikira Maria ni mama wa Mungu. Sisi leo tupokee fundisho hilo na tuliishi katika maisha yetu, tukitambua wazi kuwa tunatanguliwa kuongozwa na zile nafsi tatu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hii ya Mwana ina umungu wa kweli na utu wa kweli, kwa sababu alichukua mwili na akakaa kama sisi, isipokuwa tu yeye hakuwa na dhambi. Na ndiyo maana huwa wakati mwingine tunapata tabu na mahangaiko, kuyumbishwa yumbishwa na maswali mengine ambayo hayana kina sana, watu wakitupigisha pigisha kona katika jambo hili. Wakatoliki bakini katika msimamo huu wa kuwa Bikira Maria ni mama wa Mungu. Ni fundisho la kusadikika, ni fundisho la imani. Na tunayumbishwa sana kwa sababu tumefikia hatua hata sisi wenyewe Wakatoliki tayari tunaanza kutolewa katika mstari. Wakatoliki wenzetu wapo wengi ambao hawaamini juu ya habari ya Mama Bikira Maria, hawaamini, hawasali rozari, bado wanayumbishwa yumbishwa huko. Lakini katika msimamo, fundisho la kweli na fundisho la imani. Lakini katika siku hii ya leo, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi hapo, ni siku ya kuombea amani. Tunatambua wazi katika ulimwengu huu wa leo, vita, machafuko mbalimbali yanayotokea ni kwa sababu ya kukosekana kwa amani. Tunaposema leo tuiombee amani, tusifikiri kuwa tunaombea watu wa Urusi na Ukraine. Lazima turudi kwetu sisi, tuna amani. Lazima nirudi kwangu mimi binafsi, kwa sababu amani ya ulimwengu inaanza kukosekana na mimi peke yangu. Mimi na amani, familia yangu ina amani, jumuiya yangu ina amani, ina upendo. Kama hakuna, niliupotezea wapi? Au tuliupotezea wapi huu upendo? Ili tunapoanza huu mwaka tuombe kweli neema na nguvu ya Mwenyezi Mungu atujalie amani hiyo ambayo tuliipoteza. Na tuombee sana nchi mbalimbali, familia mbalimbali na watu ambao bado wanaishi katika vita, mahangaiko, kuchukiana, kutukanana na kudharauliana katika ulimwengu wa leo. Hawa ndio wanaorudisha nyuma jitihada za kutafuta amani kwa ulimwengu mzima. Tumuombe Mungu atujalie amani. Lakini tuombe amani zaidi katika taifa letu la Tanzania. Mwaka huu 2025, ambayo siku ya kwanza tu tumeianza leo, tutaingia katika uchaguzi mkuu. Tuombe zisitokee vurugu za aina yoyote. Tusali sana kuomba amani ambayo itatusaidia kustawisha hali halisi ya kila Mtanzania afurahie uwepo wa kuwa hapa ndani ya nchi. Tuwaombee viongozi wetu, wathamini na wapende uongozi au kustawisha uongozi bora katika nchi, uongozi ambao unashirikisha, uongozi ambao unasikiliza mawazo na uongozi ambao unaleta mabadiliko chanya kwa watu wote bila matabaka ya rangi, dini au sehemu wanazotoka watu. Muombe Mungu atujalie amani hiyo kubwa kweli katika nchi yetu na katika sehemu mbalimbali ambazo tunafanyia kazi, ili kweli Mungu atusaidie na atuhurumie. Kama kuna sehemu tulikosea, atuhurumie na tuanze upya sasa katika safari hiyo ya kutafuta amani. Tunafunga kipindi hiki cha mfululizo wa sikukuu hizi, kama nilivyosema, Oktava siku ya leo. Kesho kinaendelea kipindi cha kawaida lakini cha Noeli mpaka tukapofika katika ubatizo wa Bwana, tunapomaliza kabisa hivi na Epifania yake, basi tutaingia katika kipindi kingine cha kiliturujia.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nzuri na kubwa aliyotujalia kusherehekea Noeli ya 2025, 2024. Lakini tumshukuru kwa kutusaidia kuingia 2025. Tuone thamani ya kuachilia mambo yote yale ambayo yangetuzuia kwenda kuiona sura ya Kristo au kukutana na Kristo ambayo tuliyafanya 2024, 2025 tuyaache. Kwa mfano mmoja, kuna bwana mmoja alikuwa amebeba watu kwenye gari yake na alikuwa anakimbia sana na gari. Ghafla tu akatokea mbwa ameuma mfupa. Sasa mbwa akili ikacheza kwa haraka pale, kuwa huu mfupa mzito, nikisema hivi kwa nikimbie nao niung'ang'anie niende nao mbele na uwawa hapa. Akapata uamuzi wa haraka, akatema mfupa, akakimbia, gari ikapita. Ilipopita maisha yakaendelea. Tunayo mifupa yetu ambayo tulikuwa nayo 2024 ambayo tukiing'ang'ania hiyo hatutoboi 2025 katika ulimwengu wa kiroho. Wewe unajua mfupa wako? Unaufahamu? Hamna mifupa nyie? Mnayo eh? Sasa huo mfupa uteme, gari inakuja kwa kasi. Jubilei 2025 ni gari linaloenda kasi. Tupa mfupa uokolewe. Ng'ang'ania mfupa, gari itakupitia wewe na mfupa wako. Maisha yataisha. Mbwa alinusurika kwa sababu maisha yaliendelea. Aliendelea labda kutafuta mifupa mingine baadaye, lakini sio ule aliyokuwa nao, ule aliutema na gari ikapita, ila aliyaokoa maisha yake. Niwaombe Wakristo wa Mlali tuyaokoe maisha yetu kwa kuacha yale mambo yote mabaya ambayo yalikuwa yanatusababisha kugombana mimi na jirani yangu au mimi na Mungu wangu. Na tukumbatie sasa mambo mengine ambayo yatatufanya tuvuke salama katika hili gari linalokuja kasi la 2025. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Tusipofanya hivyo tutagongwa sisi na mifupa yetu. Tumsifu Yesu Kristo.